Then we shall continue
Kisha tutaendelea
and we shall find the bearing.
nasi tutapata mwelekeo.
Last Sunday we touched on the blood of Jesus.
Jumapili iliyopita tuligusia damu ya Yesu,
The blood that made a difference.
damu ambayo ilileta utofauti,
The blood of Jesus that brought us hope.
damu ya Yesu ambayo ilituletea tumaini.
And this is what we read in 2 Corinthians chapter 5 verse 21.
Na hiki ndicho ambacho tulisoma katika Wakorintho wa pili
Chapter 5 verse 21.
sura ya 5 mstari wake wa 21.
We want to begin from there.
Tunataka kuanzia pale Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wake ni 21. Hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ
Yesu Kristo
saw us
alituona sisi
struggling in this life.
tuking'ang'ana katika maisha haya.
Our We may be accepted by the Lord.
Ya kwamba tukakubaliwe na Bwana.
So the price was not an easy one.
Hiyo basi gharama haikuwa ile rahisi,
It was very expensive for God to get you.
ilikuwa ya gharama kali sana kwa Mungu kukupata wewe.
He offered to pay the price
Ili alijitolea kulipa gharama kukupata wewe.
to get you. And so the Bible says, God himself.
Hivyo basi Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe,
We tumia tu hiyo kipaza sauti. Nataka uniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kwamba Mungu baada ya kuruhusu Yesu afe,
ya kwamba Mungu baada ya kumruhusu Yesu afe,
after Jesus was crucified,
baada ya Yesu kusulubishwa,
God himself,
Mungu mwenyewe,
God your creator,
Mungu muumbaji wako,
like he came one to one, one on one,
ni kana kwamba alikuja moja kwa moja akiwa na damu, akiwa amebeba damu ya Yesu.
with the blood, with the blood of Jesus. Just like you wash your cup and the plate at home.
Jinsi tu unavyoosha kikombe chako na sahani yako nyumbani, na akatwaa damu
And he took the blood and put his hands with the blood.
na akamimina mkono wake kwa damu, akachovya mkono wake kwa damu
Akaingiza ndani yako na kuosha kabisa nje na ndani.
na kuosha kabisa nje na ndani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because he dealt with your inside. He dealt with your inside.
Alishughulikia undani wako,
Akaingiza kabisa ndani
akaingiza kabisa ndani na kuosha ndani na kuosha nje.
na kuosha ndani na kuosha nje. When he was satisfied
Wakati ambapo alitosheka
that that work had been done well,
ya kwamba hiyo kazi ilikuwa imefanyika bora kabisa,
he changed your identity.
alibadilisha kitambulisho chako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blood of Jesus that was shed at Calvary.
Damu ya Yesu ambayo ilimiminwa Kalvari.
I want us to help us.
Nataka kutusaidia sisi
What that blood brought in your life.
kile ambacho hiyo damu ilileta katika maisha yako.
We had lost eternal life.
Tulikuwa tumepoteza uzima wa milele,
We were going to die and perish forever.
tulikuwa tunaenda kukufa na kuangamia milele,
But when God with his hands
lakini Mungu kwa mkono wake
washed us inside out,
alipotuosha ndani na nje,
he planted inside us
alipanda ndani mwetu uzima wa milele.
eternal life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He put in us eternal life.
Aliweka ndani mwetu uzima wa milele.
Eternal life came by the shedding of the blood of Jesus.
Uzima wa milele ulikuja kutokana na kumiminwa kwa damu ya Yesu.
So you can walk this earth now
Unaweza tembea katika hii dunia sasa
with eternal life in your heart.
ukiwa na uzima wa milele katika moyo wako.
That is what Jesus brought for you and me.
Hicho ndicho Yesu alileta kwako na mimi.
The crucifixion of Jesus
Kusulubishwa kwa Yesu
handed over to you
ilipeana kwako, ilipeana kwako uzima wa milele.
eternal life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we don't wait to go and find eternal life in heaven.
Hivyo basi hatungojei kwenda kupata uzima wa milele mbinguni,
We begin living eternally here.
tunaanza kuishi milele hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
That is what Jesus has done
Hicho ndicho Yesu amekifanya kukufanya wewe na mimi tupatikane.
to make you and I be found. He has already done a big job
Tayari amefanya kazi kubwa kukusaidia wewe
to help you live your eternity with him.
kupa milele na yeye,
Uishi umilele wako na yeye, kwa sababu yeye yuaishi milele
uishi milele wako na yeye, kwa sababu yeye yuaishi milele
na amepanda ndani mwako umilele.
na amepanda ndani mwako milele.
Kama utaulinda, kama utaulinda na wivu wote, kuna siku moja you are going to live with God.
Kama utaulinda, kama utaulinda na wivu wote, kuna siku moja unaenda kuishi na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That is why sometimes we worship
Hiyo ndio sababu wakati mwingine tunaabudu
by the power of the blood.
kupitia nguvu za damu.
I will never be the same again.
Sitabakia sawia tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God wanted to separate you.
Mungu alitaka kukutenga wewe
You have a belonging to him.
na uwe mali yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is the owner
Yesu Kristo ndiye Kitu duniani na mbinguni.
He is the heir of God.
Yeye ndiye mrithi wa Mungu,
He has the inheritance of God belongs to him.
ya kwamba ule urithi wa Mungu ni wake.
So when Jesus Christ died
Hivyo basi wakati Yesu Kristo alipokufa na kumimina damu yake
and shed his blood, and you accepted Jesus, you also became a heir in the kingdom of God.
na ukamkubali Yesu, pia wewe ulifanyika mrithi katika ufalme wa Mungu.
Amen. You became a heir.
Ulifanyika mrithi.
Oh, hallelujah. You became a heir of the kingdom of God.
Haleluya! Ulifanyika mrithi katika ufalme wa Mungu.
Sometimes we hear, mara nyingine huwa tunasikia,
Mara nyingine watu nasikia
some people are rejected
watu wengine wamekataliwa katika familia zao
in their families because they accepted the message of repentance.
kwa sababu walikubali ujumbe wa toba,
Now, because of that religion,
na kwa sababu ya hiyo dini, kwa sababu ya hilo kanisa,
because of that church, we are made up our mind.
tumefanya uamuzi wetu
As a family, we are rejecting you.
kama jamii tunakukataa,
And they even remove them from their inheritance.
na pia hata wakawatoa kutoka kwa urithi wao,
But their inheritance is very temporal.
lakini ya kwamba ule urithi wao sio kudumu milele, ni wa muda mfupi, sio kudumu milele.
Wao ni wa muda mfupi. Lakini urithi wa Yesu ni wa milele.
Lakini urithi wa Yesu ni wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. So whether rejected or not rejected,
Amina. Iwe basi umekataliwa ama hujakataliwa,
you have found a good thing.
umepata jambo zuri.
Don't give up.
Usikate tamaa
Even when you are rejected, thank God.
hata kati umekataliwa, mshukuru Mungu.
You belong to the family of Jehovah.
Wewe ni familia ya Jehova, ndiyo
Yes. Our inheritance is everlasting.
ya kwamba urithi wetu ni wa milele, hauna mwisho.
It is endless. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when Jesus came
Na wakati Yesu alipokuja
in the gospel which we are reading now,
katika Injili ambayo tunaisoma sasa,
the Gospel of John chapter 1 verse 12.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12.
Yes.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12, hivi ndivyo neno la Mungu linasema: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when Jesus came
Ndio basi Yesu alipokuja na akafa msalabani
and died on the cross, and we received him, God changed our parenthood.
na tukampokea, Mungu alibadilisha ya kwamba uzazi wetu
Now we are the children of God.
sasa sisi ni wana wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni wa Mungu.
You belong to God. And therefore, because you are a child of God,
Na hivyo basi, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, siku moja
one day you are going to live in your home with your father.
utakwenda kuishi katika boma lako na baba yako.
If we hate evil
Iwapo tutachukia uovu
and we make it our purpose
na tuifanye kwa kusudi letu kuishi maisha matakatifu,
to live a holy life, we are going to live with the Lord.
tunakwenda kuishi na Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And therefore, it is good when the blood of Jesus was shed,
Na hivyo basi ni vyema wakati ambapo damu ya Yesu ilimiminwa,
what God was doing,
kile ambacho Mungu alikuwa akikifanya, alifanya jambo kubwa.
he did a big thing. We were meant to be innocent before God.
Tulifanyika kuwa wenye hawana hatia mbele za Mungu.
All our sins were taken, never to be remembered by the Lord.
Dhambi zetu zote zilichukuliwa na zisikumbukwe tena na Bwana.
And the Bible says, just like the east is from the west,
Na Biblia inasema ya kwamba jinsi tu mashariki ilivyo kutoka magharibi,
when we received the Lord, when we received Jesus, we received the blood of Jesus.
tulipopokea Yesu, tulipokea damu ya Yesu na alituosha.
And he washed us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And therefore he separated our wickedness.
Na hivyo basi alitenganisha uovu wetu, kama tuwezi kutana,
We can never meet because we don't look the same.
maanake hatufanani sawia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
God, when we accepted
Mungu wakati
the blood of Jesus,
tulipoikubali damu ya Yesu, damu ya
the blood of Jesus
Katika viwango vya kibinadamu, kupokea kutoka kwa Mungu katika viwango vya kibinadamu, kuzingatia bidii za mwanadamu.
receiving from God on human standard, based on human effort, there are things in God which we cannot receive
Kuna mambo katika Mungu ambayo hatuwezi kuipokea
by being members of a religion,
kwa kukuwa tu waumini wa dini,
by getting involved in certain things about God.
ya kupata kujihusisha na baadhi ya mambo kuhusiana na Mungu.
But when we received Jesus
Lakini tulipopokea Yesu
and he washed us by his blood,
na akatuosha kwa damu yake,
he deposited,
ya kwamba alituweka,
aliegeza, alitia ndani Roho Mtakatifu ambaye anajua njia ya kwenda kwa Baba,
aliwekeza Roho Mtakatifu ambaye anajua njia ya kwenda kwa Baba, ambaye ni mwalimu
ambaye ni mwalimu wa kutufundisha utakatifu.
wa kutufundisha utakatifu,
Na Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
na Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu Kristo alipotia
Ya basi Yesu Kristo alipotia Roho Mtakatifu ndani mwetu,
Roho Mtakatifu ndani mwetu, alitia utakatifu.
alitia utakatifu.
So if we work out our salvation
Ya basi tunapofanya kazi wokovu wetu
with fear and trembling, we can be holy.
kwa hofu na kutetemeka, twaweza kuwa watakatifu,
We can live a holy life.
twaweza ishi maisha matakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we thank God for the blood.
Hivyo basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya damu.
The blood came to remove us from being guilty.
Hivyo basi damu ilituondoa katika hatia.
And I want us to go to Genesis chapter 1 verse 26.
Nataka tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 26.
That is where we want to begin it today.
Hapo ndipo nataka kuanzia leo.
We want to check on something today
Nataka kuangazia jambo leo hii.
from that point. Praise the Lord. Praise the Lord. Read Genesis 1:26.
Bwana asifiwe. Kitabu ni cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 26. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At creation,
Ya kwamba katika uumbaji,
God did not create a substandard man.
ya kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu mkamilifu,
He created man in his own character and lifestyle.
ya kwamba alimuumba mwanadamu katika tabia yake na mtindo wake wa maisha.
Because God is holy.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu.
Jesus is holy. At creation, the Holy Spirit who is holy,
Katika uumbaji, Roho Mtakatifu ambaye ni mtakatifu,
in agreement as a Trinity,
katika makubaliano kama utatu,
they agreed to create man
walikubaliana kumuumba mwanadamu katika hali takatifu.
in a holy state. So God created a holy man.
Ya basi Mungu akamuumba mtu mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he put him in the garden
Na akamweka kwenye bustani
and gave him instruction
na akampa maagizo
on what to do and what not to do.
wa kile cha kufanya na kile cha kutofanya.
The Bible says every day God visited his friend
Biblia inasema kila siku Mungu alimtembelea rafiki yake katika bustani.
in the garden. There was no fear.
Hakukuwa na hofu,
There was no shame.
hakukuwa na aibu, hakukuwa na kuaibishwa.
There was no embarrassment. For a long time, Adam and Eve enjoyed the fellowship of God.
Kwa muda mrefu Adamu na Hawa walifurahia ushirika wa Mungu.
God came every day
Mungu alikuja kila siku kukaa pamoja na wao, kushiriki kivilindini,
to sit them up, to fellowship deeply. And God involved them
naye Mungu aliwahusisha katika kazi, katika bustani.
in the work in the garden. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So anytime God came,
Ya basi wakati wote ule Mungu alikuja,
Adam did not fear
Adamu hakuogopa ya kwamba Mungu anakuja.
that God is coming. He was very happy that God was coming.
Alikuwa na furaha sana ya kwamba Mungu alikuwa anakuja, kwa Sababu wakati huo Adamu na Hawa hawakukuwa na dhambi.
Because at that time, Adam and Eve were sinless. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they were very great partners.
Ya basi
They were friends.
walikuwa marafiki, walipendana.
They loved each other. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to see what Jesus did.
Sasa nataka tuone kile ambacho Yesu alikifanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In 2 Corinthians,
Katika Wakorintho wa pili ambayo tulisoma
which we read in chapter 5 verse 21,
katika mlango wa 5 sura 21
that God was not happy
ya kwamba Mungu hakufurahia na ile hali
with the state in which man found himself.
ambayo mwanadamu alijipata ndani.
So God himself says, I want to correct this mess.
Ya basi Mungu mwenyewe akasema, la, nataka nirekebishe haya makosa.
Nixon, can you flash it? I want to correct this mess.
Ya kwamba nataka kurekebisha makosa haya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I want to correct this mess.
Ya kwamba nataka kurekebisha haya makosa.
God longed for fellowship.
Mungu alitamani sana ushirika.
He really desired fellowship.
Alitamani sana ushirika.
And the Bible says, when God was tired of the state in which man was found,
Na Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alichoka na ile hali ambayo mwanadamu alipatikana ndani, Biblia inasema
the Bible says, God made him who had no sin
ya kwamba Mungu alimfanya yule ambaye hakukuwa na dhambi afanyike dhambi kwa ajili yetu,
to be sin for us, so that sin is removed
ili kwamba dhambi inaondolewa,
and that now God can have access.
ya kwamba sasa Mungu anaweza kukufikia.
We can now enjoy fellowship.
Sasa tunaweza kufurahia ushirika.
We can now fellowship with God.
Sasa tunaweza kushiriki na Mungu,
God returned us to the state of the Garden of Eden.
kwamba Mungu aliturejesha katika hali ya bustani la Edeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Nataka kusema hivi wapendwa. Unajua watu wengi wanaposikia ya kwamba Adamu aliambiwa, we, usikupate karibu na hiyo miti. Usikule. Hata watu wanaweza sema ya kwamba na alikuwa mjinga kiasi gani akakula. But now you and I have been returned to the state in which Adam and Eve were
Lakini sasa wewe na mimi tumerejeshwa kwa ile hali ambayo Adamu na Hawa walikuwa ndani kabla watende dhambi.
before they sinned. When God took the blood
Wakati Mungu alitoa damu, damu ya mwana wake, akakuosha wewe na mimi,
of his son, and washed you and I, making us guiltless.
ikitufanya kukosa hatia,
Making us guiltless.
ikituondolea hatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nilikuwa nataka kuuliza, did you go back?
Nilikuwa nataka kuuliza, je, ulirudi tena?
Huko nyuma ulirudi?
Ulirudi tena huko nyuma?
Hey. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Yaani Mungu amefanya bidii, anasema maisha ya bustani ya Eden yenye nilianzisha na Adamu ni nzuri sana. Sasa akasema afadhali niue mtoto wangu, lakini huyu wewe na mimi tukue upande wa ile bustani ya Eden yenye haina dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatupea nafasi sawa na Adamu. Sasa hii nani analaumu Adamu? Nani analaumu mwingine, Adamu ama sisi? Tunalaumu Adamu. Ya kwamba Adamu alijifanya nini? Alijifanya nini? Yaani hata unaweza sema alitumia akili vizuri kweli. Bwana Yesu asifiwe wote. Hivi unaona kama Adamu alitumia akili vizuri kweli na mke wake, hata kama mapenzi ilipita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Adamu alitumia akili mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tuko tunasema as we can do better than Adam.
Ya kwamba sisi tunaweza fanya bora kumliko Adamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not told
Hatujaambiwa
that when Adam
ya kwamba wakati Adamu
and Eve were in the garden,
Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani, hatujaambiwa
we are not told that God followed them
ya kwamba Mungu aliwafuata
and was washing them.
na alikuwa anawaosha.
We are not told like that.
Hatujaambiwa hivyo.
But what has happened to you and I?
Lakini nini ambacho kimefanyika kwa wewe na mimi?
You know, God using his hands
Unajua Mungu kutumia mikono yake kukuosha wewe,
to wash you. Alafu akikuja kukagua.
alafu akikuja kukagua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unajua mara nyingi huwa tunasema ya kwamba Adamu alikuwa na makosa, hakukuwa mtiifu. Lakini wapendwa, kumbe si hiyo. Kumbe si hiyo. So I was bringing us
Basi nilikuwa natuleta sisi
to the level which Adam enjoyed.
kwa kile kiwango ambacho Adamu alikifurahia.
You have had greater enjoyment.
Umesikia kule kufurahia kukuu,
Because for Adam,
kwa sababu kwa yule Adamu
Jesus was there, the Holy Spirit was there, and God was there, and they were forming him.
Yesu alikuwa pale, Roho Mtakatifu alikuwa pale, naye Mungu pia alikuwa pale, na walikuwa wanamuumba.
God did not have pain
Mungu hakupata uchungu
during the forming of Adam.
katika uumbaji wake Adamu.
Not even Eve.
Hata yule Hawa hakukuwepo na uchungu.
There was no pain. But you look here.
Lakini wewe tazama hapa
In making you,
ya kwamba katika kukuumba wewe
it made God
ilimsababisha Mungu
apply
atumie
a very painful solution
suluhisho la uchungu sana kutumia mtoto wake kwako wewe kurejeshwa
to his son for you to be returned in the new Eden.
katika Edeni mpya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Are you sure God is going to take it kindly
Je, una uhakika Mungu anaenda kuichukulia kipole ama kwa urahisi?
that after
Ya mambo baada
painfully butchering his only begotten son
ya kwamba kwa uchungu kumchinja mwana wake wa pekee,
to clean me up,
kuniosha mimi, kukuosha wewe,
to clean you up, and he literally took you back to the new Eden?
na kimsingi alikutoa katika Edeni mpya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe
He did not send angels to clean us.
hakuwatuma malaika kutusafisha.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
So you are making.
Hiyo basi kufuzu kwako
When God was recreating you and I,
katika uumbaji wako, wakati Mungu alikuwa anakuumba upya wewe na mimi,
he used a very expensive way.
alitumia njia ya gharama ya juu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Si tulisema when we come to church we want to find God.
Tulisema tunapokuja kwa kanisa tunataka kumtafuta Mungu.
Si kweli tunataka tumpate Bwana. Na Mungu kukuumba wewe na mimi, akachukua silaha kali na akachinja mtoto wake mpaka Yesu analia akiwa msalabani. Baba, Baba, kwa nini umenisahau? Lakini ilikuwa ya kwamba Bwana aliona ya kwamba hiyo ndio bei ya pekee yenye anaweza tolea dunia ili wewe na mimi tupatikane. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nimesema wakati wa kuumba Adamu na Hawa kiboko hakikutumika. Lakini wakati wa kukuumba wewe uwe Adamu mpya, uchungu ilitumika. And therefore God is watching what you are doing with the sacrifice of the new gift he has given.
Na hivyo basi Mungu anatazama na kile ambacho unafanya na ile dhabihu mpya ambayo ameipeana.
is cautious. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko nasema wakati hata Adam, Mungu aliumba Adam na Hawa akawaweka kwa bustani. Alikuwa anawatembelea, anatoka anarudi. Hakuna siku alikuwa anawachunguza na kuandika. But right from the time Jesus
Lakini mmoja tangia wakati wa Yesu
purchased our lives,
alipoyanunua maisha yetu,
there is a lot of writing going on.
kuna maandishi mengi ambayo yanaendelea.
God is writing about you.
Mungu anaandika kukuhusu wewe.
Whether you appreciate the gift that was given so painfully.
Iwapo unatambua ile zawadi ambayo ilitolewa kwa uchungu sana.
Siku ingine niliwaambia hapa ushuhuda. Niliwaambia ushuhuda ya kwamba nilikuwa na jirani mwingine alikuwa anajua kutengeneza pombe. Na alijua kwetu hatukunywi pombe. Lakini siku ingine nikipita anasema, "We, unataka unarudi shuleni? Kimbia hapa kidogo umesameze uende." Anataka kunifundisha. So ningekuwa ya kwamba kama ningekuwa naogopa ya kwamba nyumbani kama nimeogopa tu ya kwamba nyumbani kwa sababu hatupiki na wamesema usikunywe mahali, hapo ingekuwa nafasi ya kufanya nini? Ningekimbia nimezameze na, lakini nikaona hapana. Hata kuogopa tu nikakimbia mbio nikaenda. Akasema, wewe ni mjinga sana. Lakini nikafurahia ujinga yangu kwa sababu sikukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana asifiwe. Mimi nataka kuamini ya kwamba maisha yenye Mungu ametupatia hii, you are the new Adam.
Wewe ndiye Adamu mpya.
Brethren, have you seen how you became a new Adam?
Wapendwa, je, umeona jinsi ambavyo ulifanyika Adamu mpya
And you acquired a new title,
na ukapata hadhi mpya?
that you are a citizen of heaven.
Sasa wewe ni raia wa mbinguni, wewe si wa hapa.
You don't belong here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are there things here that are beckoning ya kwamba kuja fanya fanya alafu uende?
Je, kunayo mambo hapa ambayo yanakuita kiumbali kuja ufanye afanye alafu utaenda?
We shall lose our eternity.
Tutaupoteza umilele wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, Adam and Eve loved God.
Sasa Adamu na Hawa walimpenda Mungu,
They respected God.
walimheshimu Mungu.
But when the enemy came,
Lakini adui alipokuja, wakati adui alipokuja
when the enemy came and started questioning
na akaanza kuwauliza
what God had done for them,
kile ambacho Mungu alikuwa amewatendea,
they became so stupid
walifanyika wapumbavu sana kukubali
to accept, to be convinced by Satan
kushawishiwa na shetani
that God had not told them the truth.
ya kwamba Mungu hakukuwa amewaambia ukweli,
After being made and recreated into a new Adam,
ya kwamba baada ya kuumbwa na kuumbwa kama Adamu mpya,
to wash away our sin.
kusafisha dhambi zetu,
So anytime we are found in sin,
ya kwamba wakati wowote ule tunapatikana kwa dhambi,
it means we are also confessing that God is a liar.
inamaanisha pia sisi tunaungama Mungu ni mwongo,
Because God wants to bring us into righteousness.
kwa sababu Mungu anataka kutuingiza katika uhaki kwa kufanya hivyo.
By doing that, he wants to bring us into righteousness.
Anataka kutuingiza katika uhaki,
And we cannot lose righteousness because of anything else. We lose righteousness because of sin.
na hatuwezi kupoteza uhaki kwa kitu kingine chochote kile. Tunapoteza tu uhaki kwa sababu ya dhambi.
Have you lost your righteousness?
Je, umepoteza uhaki wako?
Have you lost your righteousness?
Je, umeupoteza uhaki wako?
Until when Paul was asked,
Hadi wakati ambapo Paulo aliulizwa
siku moja Paulo akaulizwa, now that you have your sin forgiven,
ya kwamba sasa kwamba dhambi zako zimesamehewa.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm saying Paul
Ninasema Paulo
was asked,
aliulizwa
now that you have been forgiven,
ya kwamba sasa kwamba umesamehewa, sasa wewe ni mwenye haki.
you are now righteous. What is it that can separate you
Je, ni nini hicho ambacho kinaweza kukutenga kutoka kwa upendo wa Mungu?
from the love of God? Alafu akaanza kuhesabu list ndefu ndefu.
Akaanza kuhesabu orodha ndefu ndefu.
So niruhusu nikuulize,
Hivyo basi niruhusu nikuulize,
based on this heavy price
kuzingatia hii gharama ya juu sana
which came from heaven,
ambayo ilitoka mbinguni,
and when you find people falling into sin,
na unapopata watu wakianguka katika dhambi,
they don't fall into sin
hawaanguki katika dhambi
by doing things of the kingdom of God.
kwa kuyatenda matendo ya ufalme wa Mungu.
They fall into sin
Wanaanguka katika dhambi
by doing the things that are found on this earth
kwa kufanya mambo yanayopatikana hapa duniani
that failed to rescue us
ambayo ilikosa kutuokoa tulipohitaji msaada.
when we needed help. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Paul is asking the church of Kimilili, brothers and sisters,
Hivyo basi Paulo anauliza kanisa la Kimilili, wandugu na wadada,
now that Jesus paid this full price,
ya kwamba sasa kwamba Yesu alilipa hii gharama kamili.
what is it that will separate you
Je, ni nini hicho ambacho kitakutenga wewe
from not finishing the race,
kwa kutomaliza mbio,
from not getting in the kingdom of God?
kwa kutoingia katika ufalme wa Mungu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to talk about the fear of God,
Nataka kuizungumzia hofu ya Mungu
which has been well preached in the eternal gospel.
ambayo imehubiriwa vyema sana katika Injili ya umilele.
Revelation 14.
Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14.
Yes. Yes. Sasa tuko tunatafuta suluhisho ya kwamba hata kama watu wengi wataanguka na warudi katika dhambi, lakini leo sisi tulikuja ili tupate njia ya kushinda dhambi
Ndiyo.
Amen.
na tutembee tuingie katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14 mstari wake ni wa 6. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Mstari wa 7 akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Amen.
Amina.
In English it says, he said then I saw another angel flying in mid-air, and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth, even Kimilili, to every nation, to every village in Kimilili, every clan, every language, and a people. He said in a loud voice, fear God.
Mwofuni Mungu, mwogope Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Adam was in the Garden of Eden.
Adamu alikuwa kwenye bustani la Edeni,
And I want us to understand
na ninataka tupate kufahamu
how Adam and Eve,
jinsi Adamu na Hawa
who are very close friends of God,
walikuwa marafiki karibu sana na Mungu, naye Mungu aliwatembelea.
and God visited them. How come that at that time
Iweje wakati Huo
they accepted to go the other way round.
walikubali kwenda njia nyingine.
Mtu mwingine alikuwa anatuambia story moja mbaya ya kwamba alikuwa wakati wa njaa na hakuwa na chakula mama, na alikuwa na mtoto, mtoto analia anataka chakula. So mama akashindwa, kaangalia kwa jirani akaona ndizi wamesahau kukata. Bwana asifiwe. Akakuja na mtoto amebeba kwa mgongo. So akakuja kaangalia huku, hakuona mtu. Akaangalia huku, hakuona. Akaangalia huku, hakuona. Akahakikisha ameangalia kila mahali. So wakati alishika sio panga sasa, anataka mtoto kama hujaangalia juu. Hujaangalia wapi? Alafu mama akasema wewe ni mjinga sana. Nataka kukusaidia alafu unaniambia juu. Akaenda akawacha ndizi. Si mtoto alifanya vizuri? Alikuwa amesahau kuangalia wapi? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are saying Adam and Eve.
Hivyo basi tunasema Adamu na Hawa,
I want to talk about fearing God.
nataka kuzungumzia kuhusiana na kumhofu Mungu.
I don't want us to look at fear
Sitaki tuangazie hofu
and associate it with punishment
na tuweze kuiunganisha pamoja na adhabu,
and associate it with judgment.
na tuweze kuweka pamoja na hukumu,
The fear that God is looking for in us
ya kwamba ile hofu ambayo Mungu anatafuta ndani mwetu
is that when we understand
ni kwamba tunapofahamu
that the breath we breathe,
ya kwamba ile pumzi tunayopumua,
the system that God put in us,
ule utendakazi ambao Mungu aliweka ndani mwetu,
that we can breathe in and breathe out,
ya kwamba tunaweza pumua ndani na kupumua nje,
it should make us wonder
yatusababisha tushangae
and fail to know
na kukosa kujua,
and only understand
na tuelewe tu
that God is powerful.
Mungu ni wa nguvu, kwa sababu hata sisi
Because even us, hata tukiumba mtu kwa matope, tuumbe tu vizuri na mashini iunde kama hizi zenye wanaundanga za plastic, hatuwezi kuziamrisha sipumue bila kukoma. Hatuwezi. Ya kwamba tukiangalia matendo ya Mungu, matendo mazuri ya kupindua miguu ya baby angel iliyokuwa imeangalia juu na anapindua inakuwa hivi.
hatuwezi.
That alone makes us fear God.
Hiyo peke yake inatusababisha tumuogope Mungu.
Ya kwamba huyu mwenye anapindua tu miguu na huoni mahali amekata, huoni mahali mifupa imevunjika akiundaunda, hakuitisha tindo na nyundo, huyo tumuogope.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba unapoangalia vile vitu vyenye Mungu aliumba kama jua, ya kwamba iko hapa juu na haikuji kutugonga. Mungu ameiambia wewe, kazi yako ni kuwamulikia, nisikuona tunawatembelea huko chini, kaa huko. Ya kwamba tukiangalia tu hivi nasema sasa nini inashikanga hii jua? Kuna mahali wametega? Hapana, Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Hiyo peke yake tunamuogopa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tukielewa kwa mawazo yetu ya kwamba Mungu anajua kila kitu, akasema anajua hesabu ya nywele zako, anajua. Hata wewe nikikwambia nimekupa 2 hours ukuje unihesabu nywele yako, asema hii ni mateso, lakini yeye anajua. Na ya kwamba viumbe vyote vyenye viko baharini, vingine viko ndani ya ardhi, anajua miaka yake ya kila kiumbe, na anajua zenye zimekufa na zenye ziko hai, hesabu anajua. Sasa yeye anajua kila kitu. Ako hapa kwa hii madhabahu, anaona State House ya Marekani, anajua kila kitu.
Amen.
Usiku kwake ni mchana,
Amen.
anajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wewe na Tumuogope kwa kumpa heshima ya kwamba huyu, yani hofu yako ni kumheshimu, ya kwamba kama anafanya hii, huyo si wa kuchezewa, huyo ni wa ajabu. Sasa tumuogope yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Adamu na Hawa wakiwa katika bustani, chenye walikosa si utiifu, walikosa hofu ya Mungu. They lacked the fear of God.
Walikosa hofu ya Mungu,
Because had they known,
kwa sababu iwapo wangejua,
Biblia inasema
Biblia inasema
ya kwamba maneno yenye tunaongea,
maneno ambayo tunayaongea
ya kwamba kabla haijaumbika kwa moyo wetu,
kabla hayajaumbika kwa moyo wetu, yeye tayari amejua.
yeye amejua. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya kwamba wangejua hiyo
Ya kwamba wangejua hilo
na waseme hatutaki kumwaibisha Mungu, hakuna mahali tutamchenga yeye, hakuna mahali tutamdanganya, na wabaki katika kuwa waaminifu.
na waseme
Hawangeleta shida yenye sisi tumerithi kutoka kwao, lakini walikosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikikosa ndani mwako, you can do anything.
hofu ya Mungu ikikosa ndani mwako, unaweza kufanya chochote.
When you don't have the fear of God,
Wakati ambapo huna hofu ya Mungu,
wewe ni kama gari yenye haina brake.
wewe ni kama gari ambayo haina breki,
Ikienda hivi inaenda,
ikienda nayo imeenda,
ikielekea baharini inaendanga tu hivyo.
ikielekea baharini inakwenda hivyo tu.
Mtu mwenye hana hofu ya Mungu kwa moyo
Mtu ambaye hana hofu ya Mungu kwa moyo
ni hatari hata katika ufalme wa Mungu,
ni hatari hata ufalme wa Mungu,
kwa sababu yeye hatazuiliwa kufanya chochote.
maanake yeye hatazuiliwa kufanya chochote.
People sin because they have no fear of God.
Watu wanafanya dhambi kwa sababu hawana hofu ya Mungu.
Hallelujah!
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When people don't fear God,
Wakati watu hawamwogopi Mungu,
they have lost all things.
wamepoteza kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Adam did not have the fear of God,
Adamu hakukuwa na hofu ya Mungu,
and so when she chose to disobey,
na hiyo basi alipochagua kuasi,
when she chose to break the rules,
alipochagua kuvunja sheria,
to her there was no problem.
kwa wao hakukuwa na shida, walivunja tu sheria na wakaendelea.
Alivunja tu sheria na akaendelea. Si kwa sababu alikuwa na kiburi,
Si kwa sababu walikuwa na kiburi,
hakukuwa na hofu ya Mungu.
hakukuwa na hofu ya Mungu, alipoteza hofu ya Mungu.
Alipoteza hofu ya Mungu. Brethren, without the fear of God,
Wapendwa, bila hofu ya Mungu, bila hofu ya Mungu,
without the fear of God, you will never please the Lord.
kamwe